Waliokuchukia watakufadhili. Ndivyo Bwana alivyofanya juu ya Misri, waliowatesa na kuwaonea waliwapa mali zao, waliwabariki wakati wanaondoka. Bwana atainua watu wa kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa kupendelewa, Bwana atakupa kuhurumiwa. Mwambie asante Mungu uliyotenda kwa taifa lako la Kiebrania, hayo unayatenda kwangu, maana ni wewe ambaye hujawahi badilika, ni wewe hujawahi badilika. Ahadi zake ni za kweli. Bwana akawakumbukia agano lake, Bwana akukumbukia agano lake, akumbuke agano lake aliliweka na wewe, alikumbuke agano jipya aliyoliweka na kanisa, alithibitisha agano jipya, alisema sitowaacha, alisema sitowaacha, alisema sitowapungukia, alisema nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Alikumbuka neno lake, alithibitisha neno lake, alitimiza neno lake kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako. Akumbuke agano lake, akumbuke, akukumbukie. Aliwakumbukia Israeli, wakahurumiwa, wakahurumiwa, wakahurumiwa na waliowatesa. Kwa jina la Yesu atawafanya watesi wako watakuhurumia, watakuchekea, watakufurahia kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yetu tena, uwe juu yetu 2026. Mkono wako Baba utembee nami, utembee na watu hawa, utembee na kanisa lako. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako uwe juu ya watu hawa. Mkono wako unaoponya, mkono wako unaoinua, mkono wako unaobariki, mkono wako unaotenda miujiza, mkono wako uthibitishao neno lako uwe juu ya watu wako. Ribosha mama mama mama, ora baba baba mama saya, ora baba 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 santara babo, ikandara baba baba bariandara bo, oriandara basakara babakaya. Katika jina la Yesu, ukumbukwe na Bwana, ukumbukwe na Bwana, akukumbukie agano lake, akuthibitishie agano lake kwa neno lake katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante kunikumbuka, asante kunikumbuka Bwana, asante kunivusha Bwana, asante kunitetea Bwana, asante kuniponya Bwana, asante kutuhurumia Bwana, asante kutupa feva Bwana, asante Yesu. Umeinua watu watakaotubeba, umeinua wafadhili kwa jina la Yesu, umeinua wafadhili wa kanisa hili, umeinua wafadhili wa kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lako lifadhiliwe na wewe, inua wafadhili kwa mahitaji yetu. Mwaka 2026 tuone Mungu miujiza, tuone maajabu, watu wako waone maajabu, watu wako waone miujiza. Tumepokea katika jina la Yesu, tumepokea katika jina la Yesu, tumepokea agano lako jipya katika jina la Yesu Kristo. Likumbukie kusanyiko ili agano lako ulilowapa katika jina la Yesu, ukasema nitakuwa nanyi siku zote, hata ndani ya tarehe ya leo. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi mpaka mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Masaka rimoshaka rimoshaka rimasaka rima makaya rima mama makaya rimo momo sakara mamakaya rindolo bobo sakara mamakaya. Kati ya vitu ambavyo Mungu amesahau ni neno lake, kati ya vitu ambavyo Mungu amesahau ni neno lake. Wewe uko hapa, Mungu.
Aliwahi kusema na wewe neno la kinabii. Asubuhi ya leo natamka kwa jina la Yesu, Mungu akumbuke neno hilo. Alisema na wewe neno la kinabii, nami nimesema na wewe neno la kinabii. Hili ni neno la Bwana katika jina la Yesu. Hakukumbukia agano lake aliloagana na wewe. Tuko kwenye agano na Yesu, aliagana nasi Yesu Kristo. Neno la baraka zile za Ibrahimu, zile za Yakobo, zile za Isaka, zile za Daudi. Yesu analithibitisha. Yesu athibitishe kwako, Yesu athibitishe kwako, ajifunue kwako, ajidhihirishe kwako, ajidhihirishe kwenye ndoa yako, ajidhihirishe kwenye kazi zako, ajidhihirishe kwenye biashara yako, ajidhihirishe kwenye uzao wako, ajidhihirishe juu ya shida ulizonazo kwa jina la Yesu. Agano lake linakumbukwa. Utembea kwenye agano, utembea kwenye kiapo chake, utembea kwenye neno lake, uliangalia neno lake. Amesema, ninaliangalia neno langu ili nilithibitishe kwa jina la Yesu. Aliwaahidi Israeli wangekaa utumwani miaka 400, hakuwaacha, hakuwaacha. Wakati ulipotimia aliwaondoa kwa jina la Yesu. Nasema na wewe uliyekata tamaa, nasema na wewe usiye na matumaini, nasema na wewe ambaye imani imeshuka, pandisha imani yako. Bwana anakumbuka agano lake na watu wake. Bwana anakumbuka neno lake na liwe kwako katika jina la Yesu. Na athibitishe kwa jina la Yesu. Aliyesema nitakutunza, aliyesema nitakushika mkono wako, aliyesema usiogope, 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 usiogope. Unayaona 2025 imepita, tuna 2026. Bwana anakuhurumia. Pokea huruma za Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea upendeleo wa Bwana, pokea kukumbukwa na Bwana katika jina la Yesu. Ribo shaka. Kama unaumwa, umekuja unaumwa, pita mbele tuombe kwa ajili yako. Kama una mahitaji ambayo unasema, mchungaji, nataka uniombee, viapo ulivyowapia kwa jina la Yesu, kila mmoja ulipomwokoa una unabii uliompa, uthibitishe Bwana. Yawezekana yeye aliwahi sahau, lakini wewe ukumbuka. Ulikumbuka Israeli, uliwakumbuka wakiwa kwa Farao. Sasa kumbuka kanisa lako la Agano Jipya, kumbuka wanaoumwa, kumbuka wenye shida, kumbuka wenye changamoto katika maisha yao. Kumbuka Bwana, zimalize hizo changamoto, zimalize, yatatue yasiyo na utatuzi kwa jina la Yesu. Tengeneza njia watakayopitia kama Israeli uliwatengenezea njia, hata Farao alipojitahidi kuwafuatilia ulitengeneza njia, ulitengeneza njia, bahari ya Shamu ilifunuka wakapita. Mungu wa mbinguni, wakati wanapita maadui hawakupita, walipita waliobarikiwa. 2026 ni ya watu wako kupita, hata ambapo palikuwa pagumu, palikuwa pawezekani, inawezekana kwa jina la Yesu. Iwezekane kwako, iwezekane kwako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Asante Yesu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaketi, unaweza ukaketi.